Jina naitwa Abdul Mtamu, kapteni wa HFM Radio. Kipindi cha kwanza kitu ambacho tumefanikiwa, tulikuwa tunatamani kucheza mpaka tunafika kwenye box lao na kupata ushindi kuliko kupiga ile mipira mirefu kwa ajili ya mpinzani. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kutafuta, lakini tunakuta mipango inaishia katikati, inaishia tunakuwa tufanikiwa. Tunategemea idadi kubwa sana ya wachezaji kwa sababu nimesema ni mwaka mpya, ni msimu mpya. Maana yake tunaingia tena vijijini kwenda kuangalia vijana ambao nao walisikia kilikuja lakini tuliwakosa mwaka jana. Mwaka huu wanategemea na wao wawepo ili wajiunge na mchezo, kwa sababu sidhani kama kuna watu wote ambao walikuwa mwaka jana watabaki.
Bana, mimi leo msingeniloga hii ya kupasuka hii, ningewafanya kitu, yaani ningewafanya kitu.
Kwa maana yake kuna nafasi zinabakia. Kwa maana yake kunahitajika vijana wapya kuja kuendeleza vipaji vyao.
Naam, kwa majina naitwa Hamza Mohamed Rajab, kwa maarufu ni Pasati, striker wa PBZ Bank.
Striker wa PBZ Bank ambaye ameumia hata kabla mpira hujaanza. Huu ni mshtuko ambao ameupata. Hebu tuanze kuzungumza hapa. Kwanza hii injury. Kabla mpira hujaanza tunakuja kulalamika hapa.
Hii injury na wasiwasi kwa sababu kabla mpira hujaanza jana niliulizwa uwanja umeukagua. Kwa hiyo inavyoonyesha wenzetu uwanja waliutengeneza. Mimi naingia tu nimekanyaga chupa nikapasuka mguu. Lakini nikaamua kwamba nicheze vile vile kwa sababu nataka niwaonyeshe mimi kitu gani ninacho kwenye mpira.
Kuna wakati mlilaliwa mechi, I mean, mechi iliwaelemea, na mwisho wa siku sijui mlifanya nini kule nje. Hebu tuambie siri ya kile ambacho mmefanya kule nje kiasi mmepata bao la kusawazisha.
Hapana, mpira una matokeo ya kuelemewa kutokana na mfumo. Yaani ukiingia kwenye mfumo wa mwenzio basi atakuzidi, atakuelemea. Sisi mwanzo wakati tumeanza tuliingia kwenye mfumo wa HFM. Baadaye tukajiuliza kwamba okay, mfumo wao umejaa katikati, wana watoto wengi ambao wanafanya mazoezi. Sisi ni watu wazima, wazee tuna vitambi, umri umeenda. Kwa hiyo tukaamua sasa sisi tucheze mpira pembeni. Kwa hiyo ndio maana kipindi cha pili tulivyorudi, tumerudi katika mfumo ambao tumecheza mpira pembeni na tukafanikiwa tukapata matokeo.
Mmelazimisha wakati mwingine kuwafanya HFM mfanye makosa kwenye eneo lao la mwisho kiasi mmepata penalti, lakini pia mmenufaika na upungufu wa mchezaji mmoja ambaye alipata kadi nyekundu. Pengine ilikuwa ni plan.
Hapana, haikuwa plani, ilikuwa ni uwezo, kwa sababu sisi ni wazee ambao tumeucheza mpira. Nyinyi HFM ni vijana, au tuseme HFM ni vijana ambao wanafanya mazoezi. Kuna tofauti kati ya aliyecheza mpira na anayefanya mazoezi. Kwa ule kuingia kwenye 18 na kumsababisha beki acheze foul ni uwezo na tekniki na akili na uzoefu wa mpira ambao sisi tumeucheza miaka mingi.